Kombo, tufanye haraka niondoke. Yule sponsor achelewi kunitafuta mi nyumba kwa nyumba.
Lakini Mamu Cheupe kipenzi changu, kwa nini usiachane na yule babu? Unajua mimi nakupenda.
Asa utanipa nini Kombo? Unachokijua wewe ni kubejua kiuno tu, huna maisha.
Ila maisha yanatafutwa mama. Mimi naumia, unanipa muda mdogo sana Mariamu.
Kombo, acha tamaa, tuishi kama tunavyoishi kila siku. Wewe utabaki kuwa kibenteni na mchuna zumbe maokoto na kuletea wewe.
Hapana, mimi ni mwanaume mamu, huwezi ukanifanyia hivyo. Mimi nakuahidi nitakupa kila kitu unachokitaka. Nitafanya kazi yoyote ili mradi mke wangu uishi katika mazingira mazuri. Achana na yule kibopa.
Kombo, kibopa siachani naye. Kama umeichoka hii lifestyle tuachane.
Mamu, kisa tumbo tumbo lile libabu.
Lina pesa, alafu muda unakwenda. Kama huna upwipwi mimi niondoke.
Mamu kipenzi changu, we nani unagonga mlango wangu kwa fujo namna hiyo?
Yaani huyu hapo kama sio sponsor mimi sijui. We hapo Kombo unataka kuniharibia maisha. Nilikwambia tufanye faster tuondoke. Umeona sasa matokeo yake.
Sasa tunafanyaje? We kausha wewe, usije ukanivunjia mlango huo ujue.
Kula nyokwe. Kombo, you know how much money nawekeza kwa huyu mwanamke, halafu unamchukua tu kirahisi.
Mimi ninamwelekeza.
Wamuelekeza nini mke wangu? Mariam, mie nimekutuma ukamtafute fundi aje kufanya hydraulic fitting, ndio umekuja kwa Kombo.
Hajaja kwangu.
Mme wangu, mimi nilikuwa sijui kwamba ni fundi gani ambaye anaweza kukufanyia ile kazi yako. Ndio nimekuja kwa Kombo huko anielekeze.
Maelekezo gani hayo chumbani? Kombo, una kipi cha kuniambia?
Nilishamwelekeza mke wako kwamba Jelly Flex Hydraulic Solution ndio mabingwa wa kusupply na kufanya hydraulic fitting za aina zote, na wanakufata popote pale ulipo.
Swadakta, maelekezo mazuri na utanipatia namba zao za simu niwasiliane nao. Swali langu ni kwa nini maelekezo yafanyikie chumbani kwako?
Kiboga.
Wewe nawe kiboga gani?
Samahani mkuu, mimi sikujua kama kutakuwa na matatizo yoyote.
Mariam, chukua namba wapigie Jelly Flex Hydraulic Solution.
Abe?
Bwana mdogo, karibu nyumbani kwangu, utakuwa watchman.